Yes, karibu sana tuweze kutizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri na zilizojiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana uweze kuungana na mimi kwenye kila hatua kusudi uweze kufahamu mengi zaidi ya kimichezo siku hii ya leo. Kama bado hujajiunga na familia hii kubwa ya Mashwishwi TV, basi unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure na kupa kile ambacho unastahili kukipata kutokea hapa Mashwishwi TV. E bwana, siku ya jana kulikuwa na mechi ya Yanga dhidi ya Coastal Union kule jijini Tanga Mkwakwani, ambapo mechi hiyo iliisha kwa Coastal kuweza kufungwa mabao 1-0, bao likifungwa na Clement Mzize. Siku ya jana kulikuwa na tukio ambalo lilitokea pale kwenye uwanja wa Mkwakwani kati ya Kennedy Musonda pamoja na Miguel Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Yes, wachambuzi pia wameweza kulichambua na kulizungumzia zaidi swala hili namna lilivyotokea na sababu haswa ya kutokea vile ilikuwa nini. Jemedari Saidi kupitia ukurasa wake anasema wakati Kennedy Musonda anatoka anafanya na nafasi yake kuchukuliwa na Walidi Mzize, kulikuwa na kama kujibizana kati ya Musonda na kocha Gamondi. Kama vile Musonda hakuridhika, Mzize amepachika bao na Musonda ameenda kumkumbatia kocha Gamondi. Makocha wanajua zaidi. Yes, huyo ni Jemedari Saidi anaandika kupitia ukurasa wake, anasema ikishindwa rangi haiwezi kufaa chokaa. Coastal washakubali bao moja. Kama wewe ulichukua gwala, Coastal Union ya wafanyaje? Mtawaonea bure tu, waja leo waondoka leo. Hiyo ni comment ama ni walaka wa Jemedari Saidi. Yes, lakini comment za watu zinasema nini? Watu wamekuwa wakiacha comment nyingi sana hapa kwa Jemedari anasema huyo MC Madenge anasema mbona naye mbona unakuwa na vijembe kama Khadija Kopa. Sasa hapo Simba kaingia vipi pala kwa jiwe la kiama? Anasema tumeona unamwadisia nani nani sawa. Anasema sisi hatuna kocha Galamondi, anasema au sio Galamondi au Garabi. Alo, sawa sawa. Huyo anasema sio Galamondi, anaitwa Gamondi. Anasema Yanga wametoa hela nyingi, wanatafuta kombe kwa gharama yoyote. Tanzania imeshinda bado hujasema. Anasema ile ngumi aliyopigwa Msonda umeiona? Anasema ubingwa tunaotaka. Anasema mbona Baleka alivyotolewa mechi ya Power Dynamos hukusema? Hicho ni kitu ambacho wadau wanauliza negativity to about Yanga. Anasema coach is a coach. Anasema maisha hayajawa rahisi tangu nilipopoteza kazi yangu, lakini okay, sawa sawa, asante. Yes, asante asante sana. Hizi ni comment tu kutoka kwa wadau mbalimbali wa soka na vitu kama hivyo. Tuendelea kuzipitia. Huyu anasema nini? Huyu anasema nini? Huyu anasema leo uwanja hawajaukagua. Anasema sasa Coastal na Simba wapi na wapi mzee vipi? Anasema unachamba sana. Anasema haikuhusu, ulisubiri uandike unafiki, ulijua atagombana. Jielewe wewe Kolo. Anasema umewatagi Simba waone hii. Anasema tumepiga mtu na dada yake 6.6. Anasema ila sio Robert. Anasema hey, unataka kusema nini sasa? Anasema ndio sasa hivi tukubali tu Yanga wana uwezo mkubwa sana kwa sasa. Anasema yaani umekaa unafiki tu, hata hilo pia umeona uandike. Sawa sawa. Anasema yani Yanga inazidi kuchanja mbuga katika viwanja vyao vigumu. Gamondi apewe maua yake. Anasema upo wapi Dudumizi? Anasema nyie ni muhimu kwa mafanikio ya Yanga. Anasema bado hujasema mpaka useme, maana huyo Msonda kapigwa. Ukuliona wewe umeliona na yeye na kocha pole kwa okay, sawa. Anasema unataka kusemaje sasa? Tutolee unafiki huko. Yes, hizo ni comment. Anasema da, hii Yanga ndo ilitupiga. Shikamo mpira. Anasema hii game imekuwa na madudu mengi sana. Anasema ila Msonda bana, kama kuna cha maana alikuwa anafanya. Sasa unataka watu wasiongee. Anasema makocha wanajua zaidi. Mbona kwenye timu ya taifa tunataka kuwachagulia. Sema Kazumali.
Huna mbambamba, umewatagi kabisa. Anasema bado hujasema, unasubiri mabaya, mbona mtasema mwaka huu? Anasema umesahau voice of voiceless. Anasema mzee, umeanza ujinga wako, kwani mpaka uandike Walidi Mzize, huwezi kuandika Clementi? Sasa anasema kwa hiyo sasa tukusaidie vipi? Yes, hizo ni comment tu za wadau wana comment na mimi napita nazo hapo ili kusudi uweze kujua yale ambayo wao wameweza kuyazungumzia. Asante, endelea kutusapoti kwa kubonyeza button ya subscribe.